Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa katika majlisi nyingine na majlisi hii biidhnillahi itabezi sana katika kujibu shubha ambazo zililetwa na ndugu zetu hawa kutokana na hadithi ya Aljaria, hadithi ya kijakazi. Binafsi nimefurahi kusikia majibu aliyoyatoa na ninatarajia kuendelea kupata majibu kutoka kwao ili umma wa Kiislamu utambue kuwa hadithul jaria ni hadithi ambayo haiwezi kujibika. Haiwezi kujibika. Na tutaliona hilo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hadithi hii inasema, ambayo ni hadithi ya Muadh ibn al-Hakam. Muadh ibn al-Hakam alienda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akimpeleka jaria, kijakazi, anataka kumwacha huru, na anayeachwa huru anatakiwa awe Muislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndivyo ilivyo, hata aya inatuambia fatahriru raqabatin mu'mina, yani anayeachwa huru ni yule mtumwa aliyomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa amempeleka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kumfikisha pale akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nimekuja na huyu bibie, lakini nataka nimwache huru. Sasa nataka ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama muulize, muumini huyu au vipi?
Sallallahu alayhi wasallam.
Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, aina Allahu? Qalat fi sama. Yule jaria akasema fi sama. Twende, naanza kwanza kutafsiri vile wanavyotafsiri Mawahabi.
Wow.
Mawahabi wanatafsiri hadithi aina Allahu, Mungu yuko wapi? Qalat fi sama, yule jaria akasema yupo mbinguni. Naona mambo haya. Sikiza maneno ya mbele sasa. Qal, akasema Bwana Mtume Muhammad man ana, sio aina ana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ana, sio aina ana. Sielewana vizuri?
Nikuelewa vizuri.
Ishara ya kwamba hii ya mwanzo aina Allahu haiwezi kuwa na tafsiri ya dhahiria.
Naam, ndugu zangu Waislamu, tuanzie katika nukta hii, na biidhnillahi katika majlisi hii tutakwenda nukta kwa nukta, wala hatutaacha kitu biidhnillah. Amesema swali limekuja hivi, Mtume amemuuliza yule kijakazi akamwambia man, alimuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Yule kijakazi akasema Allah fi sama. Mtume akamuuliza man ana, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mtume hakumuuliza aina ana. Unajua kuna vitu nikivisikiliza binafsi huwa yani ninafurahi tu kwa kile ninachokisikia. Kwa nini? Kwa sababu jumla ilivyo ipo wazi, yani ipo wazi wala haihitaji sharhi nyingi. Mtume anamuuliza yule kijakazi aina Allah, Allah yuko wapi? Yule kijakazi akasema Allah yupo fi sama, yupo katika mbingu. Mtume akamuuliza man ana, mimi ni nani? Haiwezekani kiufasaha wa lugha Mtume amuulize yule kijakazi aina ana, mimi niko wapi, wakati muda huo huo Mtume uko naye. Yani ndugu yangu, hii tu yani kiakili akili inafikirika kweli? Yani muda huo huo mtu uko naye halafu akuulize aina ana, mimi niko wapi, wakati mtu uko naye mbele yako wazungumza naye.
Yani tuendelee mbele, alafu utazidi kuona biidhnillah.
Ili ingekuwa na tafsiri ya dhahiria, ingebidi pia kama amekusudia makani, basi ingebidi pia aseme wa aina ana. Sawa?
Naam.
Sikiliza majibu sasa ya man ana. Qalat, ndipo akasema yule jaria, anta rasulullah.
Kumbe.
Kumbe angalia sasa, hebu angalia mwenyewe uwiano wa haya maneno. Twende vizuri hapa. Angalia uwiano wa haya maneno.
Wa maneno
Aina Allahu fi samaa, man ana, anta rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Angalia vizuri hapa. Maana yake dhahir shahiri kabisa, ukitazama siyaqul kalam inakwambia wazi, aina Allah la yufassaru anil makani, haiwezi kufasirika kwa sehemu.
Sehemu.
Kwa sababu cha ajabu, baada ya kusema hivyo, sikiliza Mtume alisema nini? Qal, akasema Bwana Mtume, atiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru muumini huyu kaishamwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa hapo mimi naweza nikauliza swali kabla ya kuendelea.
Sah.
Kwa watu ambao wanaotafsiri kwamba Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa hadithi Mwenyezi Mungu yuko juu, yuko kwa mujibu wa huko mbinguni. Je, hawa ambao ni Wakristo nao wanasema Mungu Baba ulio mbinguni, na wao wamekuwa waumini?
Mbinguni.
Nakuja swali.
Ndo maana nikasema hadithi hii ukifasiri kidhahiria itabidi Wakristo wote wawe Waislamu, wawe waumini, na sio Wakristo tu, hata Mayahudi nao wanasema Mungu yuko mbinguni. Ukisoma katika Tanakh, kitabu cha Kiyahudi, utabaini nao wanasema pia Mwenyezi Mungu yupo.
Nabii na mbinguni.
Kwa hali hiyo, tukiichukulia hii hadithi kidhahiria, basi bila shaka Mayahudi ni waumini, Wakristo ni waumini katika hali za namna hii, jambo ambalo haiwezekani kabisa.
Waumini, Wakristo ni waumini.
Jambo la kwanza ambalo mimi nilitaka nitoe maalumati hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, ndio maana mimi niliwaambia hadithul jariya ni nyepesi mno, nyepesi mno.
Yallah.
Sasa hapa hizi hadithi kwanza lazima ifahamike, ziko tatu. Riwaya hizi za jaria ziko ngapi? Tatu. Ili tuende sambamba na hii aina Allahu, tuone kama aliulizia makani, ni vema pia twende tukatazame hizi riwaya mbili, ikiwemo na hii ya tatu, tutapata majibu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbili. Sahihi.
Zote ni hadithi sahihi. Hii ni hadithi sahihi, lakini kadhalika ipo hadithi ambayo ilipokelewa na bwana mkubwa al-Imamu Ahmad katika musnadi yake, nayo ni sahihi. Lakini kadhalika ipo ambayo ilipokelewa na sahaba Sharid ibnu Amru, nayo pia ipo sahihi, lakini kwa maneno tofauti.
Tofauti.
Sikiliza vizuri hadithi hii ambayo imepokelewa kwa al-Imamu Ahmad katika musnadi wake, ameieleza vizuri kabisa mpaka alipofikia hapo kwa jaria. Faqala laha rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia huyo jaria, huyo binti, Mtume anamwambia nini? Atashhadina an la ilaha illa Allah, hivi wewe binti, wewe unashuhudilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Sikiliza vizuri ya maneno. Qalat naam, akasema ndiyo.
Ndio.
Jamani, mtu ili awe Muislamu natakiwa atamke nini?
Atoe shahada.
Kwa hiyo kumbe ile aina Allahu kihakika kabisa haikukusudiwa dhahirul kalima, kwamba udhahiri wa neno, bali ulikusudiwa nini?
Neno
Maana ya mbali ambayo ndiyo muradi katika hali za namna hiyo.
muradi.
Tutakwenda hapa tutaweza kuonana kwa ufasaha kabisa. Hadithi ya pili ya jaria, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuuliza aina Allah. Ya hadithi ambayo imetoka kwa al-Imamu Ahmad, anasema atashhadina an la ilaha illa Allah, Hivi wewe jaria, wewe binti, wewe mtoto, wewe unashuhudilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah?
Ahmad.
Qalat naam, akasema ndiyo. Kisha Mtume akamuuliza tena, atashhadina anni rasulullahi, unashuhudilia ya kwamba mimi ni mtume wa Allah? Qalat naam, akasema ndiyo. Ishara ya wazi kabisa neno aina Allah haliwezi kufasirika kwa fasiri ya dhahiri.
Hadithi ambazo amezitaja zinatofautiana matukio. Hadithi ya Muawiya ibn Abil Hakam Sulami tukio lake na hadithi hii ya Muawiya ibn al-Hakami, huyu alikuwa na kijakazi. Muawiya ibn Abil Hakam akampiga yule kijakazi. Kisha baada ya pale alijuta, wakaenda kwa Mtume. Mtume akamuuliza yule binti, Allah yuko wapi? Yule binti akasema Allah yupo katika mbingu. Hili ni tukio la kwanza. Hadithi ipo katika Bukhari, lakini pia Alimamu Shafi'i ameitaja katika kitabu chake Ar-Risala. Pia Alimamu Malik ameipokea katika kitabu Al-Muwatta. Licha ya kuwa Alimamu Malik katika kitabu chake Muwatta yeye amesema hadithi hii imepokelewa na Umaru ibn al-Hakami, na Alimamu Shafi'i akamkosoa mwalimu wake katika kitabu Ar-Risala, akasema Alimamu Shafi'i kuwa Imam Malik amekosea, msimulizi wa tukio sio Umar ibn al-Hakami, bali msimulizi wa tukio ni Muawiya ibn Abil Hakami, kuwa yeye alimpiga kijakazi wake. Baadaye wakaenda kwa Mtume, Mtume akamuuliza yule binti, Allah yuko wapi? Yule binti akasema Allahu fis sama. Hii ni hadithi inayojitegemea. Hadithi alizozileta ambazo zingine zipo katika Musnad, zingine zipo katika Sunan kama vile Nasai, Al-Baihaqi, Ibn Majah na zinginezo. Matukio ni tofauti. Moja katika hadithi ni hadithi iliyopokelewa na Utba ibn Mas'ud. Utba ibn Mas'udi yeye amepokea riwaya mbili tofauti. Riwaya kwanza ya Utba ibn Mas'udi anasema anna rajulan min al-ansari, mtu mmoja katika watu wa Madina, ata nabia, alikuja kwa Mtume bijariyatin sauda, akiwa na kijakazi mweusi. Kisha yule mtu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna alayya raqabatun mu'mina, mimi na mtumwa mu'min, fa in kunta taraha mu'mina, ikiwa utamwona ni mu'min, atiqaha, basi nitamwacha huru. Mtume akamuuliza yule kijakazi, atashhadina, hivyo unashuhudilia alla ilaha illallah? Riwaya hii ni tofauti, wapokezi wake ni tofauti. Mpokezi wake ni Utba ibn Mas'udi, na huyo mtu aliyekuja kwa Mtume ni mtu mmoja katika watu wa Madina. Na riwaya, mazungumzo ya riwaya hii ni tofauti na mazungumzo ya riwaya ile ya Muawiya ibn al-Hakami, kwa sababu huyu mtu alipokuja kwa Mtume amwambie Mtume, ya Rasulullah, mimi nina kijakazi mu'mina. Tayari mpaka hapa riwaya ishatuonyesha kwamba matukio ni tofauti. Riwaya ya Muawiya yasema, Muawiya yasema yeye alimpiga kijakazi wake kisha akaenda kwa Mtume. Walipofika kwa Mtume, Mtume akamuuliza yule binti, Allah yuko wapi? Yule binti akasema Allah yupo katika mbingu. Riwaya hii ya pili ya Utba yasema mtu mmoja amekuja kwa Mtume na kijakazi. Yule mtu akamwambia Mtume, mimi nina kijakazi ni mu'min. Manake huyo kijakazi ni mu'min kabla hajaulizwa. Na maswali aliyomuuliza Mtume, alimuuliza atashhadina, hivi washuhudilia? Kwa hiyo riwaya hii ni tofauti, haina mahusiano na riwaya ya Muawiya ibn Abil Hakami. Lakini pia riwaya iliyopokelewa na Shariki ibn Suwaidi Thaqafi, pia utaikuta katika Baihaqi na Nasai na zinginezo.
Huyu amwambia Mtume, ya Rasulullah, inna ummi awsat, mama yangu amehusia, mama yangu amehusia an atiqa raqaba, niache huru mtumwa. Sasa huyu sahaba amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina kijakazi, wa indi jariya sauda, mimi nina kijakazi mweusi. Mtume akamwambia, hebu kamlete huyo kijakazi. Yule kijakazi alipokuja, Mtume akamuuliza yule kijakazi, marabbuki, nani mola wako? Qalat, akasema Allah, mola wangu ni Allah. Kwa hiyo riwaya hii unaona kabisa inatofautiana na riwaya ya nani? Ya yule kijakazi aliyeulizwa aina Allah, Allah yuko wapi? Kwa sababu yule alipigwa. Riwaya hii yasema kuna mtu alikuja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, mama yangu ameandika wasia, na mtu mwenyewe ni Shuraik, ni Sharik. Amwambia Mtume, mama yangu ameandika wasia kuwa niache mtumwa huru. Mtume akamuuliza yule kijakazi, atashahadina? Sasa mpaka hapa tunagundua kuwa matukio ni tofauti. Sasa kama matukio ni tofauti, huwezi ukazifananisha hadithi ambazo zinatofautiana matukio. Kila hadithi itafanywa kuwa ni hoja katika upande wake.
Kwa sababu hata kilugha aina yusal biha anil makani wa yusal biha anil makana wa kadhalika yusal biha an tanbihi min ad-dalali. Watu wa lugha wanaeleza katika hali za namna hiyo. Maana yake aina, kuna wakati inatumika neno aina inaulizia kwayo sehemu, na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameipukana na sehemu, aina hii yusalu biha anil makana, hii inaulizia daraja na cheo na utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas ndio kitu ambacho alichokuwa anakikusudia Bwana Mtume Muhammad Binti huyo aliposema fi samaa, kusema neno hili maana yake anaonyesha daraja.
sallallahu alayhi wasallam.
Maelezo aliyoyatoa kuhusu aina si maelezo sahihi. Mtume alipomuuliza yule kijakazi aina Allah, Allah yuko wapi? Ile aina ya pale katika lugha tunasema aina ni ismun lilistifham, ni jina linatumika kutaka kuuliza lakini sehemu. Mfano mimi nikikuuliza aina tadhhabu, unakwenda wapi? Kwa hiyo nimetumia aina kukuuliza sehemu gani unakwenda. Sasa shekhe yeye amesema kuwa aina ya hapa ni ya makana. Si kweli, kwa sababu katika lugha vitu vingi vina alama zake na zina ishara zake. Mfano min ambayo ni tabiidhia au min ambayo ni zaida litaukidi. Moja ya alama ya kujua kuwa hii ni min ni zaida litaukidi ni pale linapokuja baada yake jina ambalo ni nakra. Mfano nikisema ma raaitu min ahadin, sijamuona mtu yoyote. Na kama Allah aliposema antaqulu ma jaana min bashirin wala nadhirin, msije mkasema kuwa hajatujia min bashirin, mtu yoyote mwenye kutupa bishara, wala nadhirin, wala muonyaji yoyote. Kwa hiyo bashirin pale ni nakra na nadhiri pia ni nakra. Kwa hiyo hii min bashiri, min ya hapa tunasema ni zaida litaukidi. Sasa tukija katika aina ambayo ina maana ya almakana, lazima baada yake ifuatiwe na min. Mfano tukija katika hadithi iliyokuwa katika Bukhari, Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa na mtu mmoja, je, mtume alipokwenda Isra, Bibi Aisha aulizwa, je, mtume alipokwenda Isra Alimuona Mola wake? Bibi Aisha akamuuliza, akamwambia yule muulizaji, aina anta min thalathin, uko wapi wewe na mambo matatu? Aina anta min thalathin, aina ya hapa ina maana ya almakana, yani daraja. Kwa nini? Kwa sababu baada yake ile aina imefuatiwa na nini? Na min. Na hata pia katika lugha kuna maneno mashuhuri yanazungumzwa, yanasema hivi: aina thara minathuraya, aina thara minathuraya, aina ya hapa lilmakana. Kwa nini? Kwa sababu baada ya aina imekuja min. Lakini je, Mtume alipomuuliza yule binti aina Allah, je, kuna mini iliyokuja baada ya pale? Hakuna mini iliyokuja. Kwa maana aina ya pale Mtume alipomuuliza yule kijakazi aina Allah, Mtume alikuwa anakusudia sehemu, Allah yuko wapi? Na yule kijakazi akasema fi sama, Allah yupo katika mbingu. Kwa hiyo hoja hii ni dhaif, dhaufa talibu wal matlub.
Wapi mtu anaweza kuingia katika Uislamu kwa kuambiwa tu Mungu yuko wapi? Akasema yuko mbinguni. Ah, tayari Muislamu. Uliona wapi hiyo?
Hakuna.
Kwa hiyo Mungu yuko wapi? Ah, akasema yuko mbinguni. Alafu tayari huyu ni Muislamu. Hakuna hiyo.
Hebu tumsikilize al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Nikimsema Imam Shafi'i, sote tunamuelewa Imam Shafi'i nani, na sisi ni Shafi'iyya madhhaban. Sisi madhehebu yetu na fiqhi tunayosoma ni fiqhi ya al-Imamu Shafi'i. Na Imam Shafi'i ndiyo mwanachuoni wa kwanza aliyeandika fani ya usulul fiqhi, lakini pia ndiyo mwanachuoni wa kwanza kuzungumzia ilmu ya mustalahul hadithi. Ukisoma katika kitabu chake Ar-Risala. Kitabu Ar-Risala ni kitabu kinachozungumzia masala ya usulul fiqhi, lakini ndani ya kitabu Ar-Risala kuna maudhui, mabahith za hadithi. Na kipindi hicho Al-Imamu Shafi'i anaandika kitabu chake, ilikuwa bado hakutanguliwa na mwanachuoni yoyote katika kuandika ilmu ya mustalahul hadithi. Sasa Al-Imamu Shafi'i katika kitabu Ar-Risala katika ukurasa wa 70 anasema hivi. Al-Imamu Shafi'i anasema falau amana abdun bihi, ikiwa mja atamwamini Mola wake, walam yu'min birasulihi, lakini hakumwamini mtume wake, lam yaka alayhi ismu kamali imani, basi mtu huyo halitamwangukia jina la ukamilifu wa imani, yani hataitwa mu'min ikiwa mtu atamwamini Allah lakini akawa na mashaka mashaka kwa mtume, bado huyo hatoitwa kwamba ni mu'min. Hatta yu'mina birasulihi, mpaka amwamini mtume wake, maahu, pamoja na Allah. Wa hakadha, na hivyo hivyo, sanna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ikawa ndio sunna ya mtume, ndio ada ya mtume, fi kulli man imtahanahu lilimani, ikawa ada ya mtume katika kila aliyemtahini katika imani. Ikawa mtume kila anayempa mtihani wa imani anamuuliza kuhusu Allah na yeye. Angalia sasa, Alimamu Shafi'i akatolea dalili asema hivi, akhbarana Malikun, ametusimulia Alimamu Malik. Alimamu Shafi'i akaweka hadithi ya jaria. Mtume anamuuliza yule binti, aina Allah, Allah yuko wapi? Faqalat, yule binti akasema, fi sama, Allah yupo katika mbingu. Imam Shafi anathibitisha katika maneno yake haya kuwa mtume ilikuwa desturi yake, ada yake, alipomuuliza yule binti, si kwa maana labda alikuwa anataka kumsilimisha, hapana, Bali ilikuwa anataka kumjaribu, kumtahini kwamba je, ni muumini huyu? Ndio maana Mtume akamuuliza Allah yuko wapi? Kwa sababu pia tukiangalia asili ya kila anayezaliwa, anazaliwa akiwa ni Muislamu. Ndio asili iko hivyo. Kwa hadithi ya Mtume aliposema ma min mauludin yuladu ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna anayezaliwa isipokuwa anazaliwa akiwa ni Muislamu, isipokuwa wazazi wake ndio watamfanya ule mtoto awe Myahudi au Mnaswara au Mmajusi. Kwa hiyo Imam Shafi asema sunna ya Mtume ilikuwa anapenda kuwatahini watu, kuwauliza kuhusu Allah na kuwauliza kuhusu yeye. Kisha Imam Shafi akatolea dalili hadithi ya huyo kijakazi alipoulizwa aina Allah, Allah yuko wapi? Yule kijakazi akasema Allah yupo katika mbingu. Mtume akamuuliza mimi ni nani? Yule kijakazi akasema anta Rasulullah. Mtume akasema muache, hakika huyu ni mu'min. Na hapa tuongeze kitu kimoja. Kuna tofauti ya Uislamu na imani. Kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Suratul Hujurat juzu ya 5. Wale mabedui walipokuja kwa Mtume wakasema qalatil a'rabu amanna, wale mabedui wakamwambia Mtume sisi ni waumini, tumeamini. Qur'ani ikawakataa. Mtume akaambiwa kul lam tu'minu, waambie kuwa nyinyi bado hamjawa waumini, walakin qulu aslamna, lakini semeni sisi tumesilimu, bado ni Waislamu. Kwa nini Allah asema walamma yadkhulil imanu fi qulubikum? Kwa sababu bado imani haijaingia katika vifua vyenu. Sasa Mtume alipomwambia huyu binti, alipomwambia msimamizi wa huyu binti, a'tiqaha fa innaha mu'mina, muache hakika huyu ni mu'min. Hii ni dalili tosha ya kuwa yule binti alikuwa si Muislamu tu, bali alikuwa ni mu'min. Manake Uislamu wake alikuwa nao tokea zamani. Lakini kwa maswali yale Mtume alipomuuliza yule binti, Mtume akajithibitishia kabisa kuwa huyu hayupo tena katika daraja la muslimina, bali yupo katika daraja la mu'minina. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani eti mtu leo leo amesilimu halafu aitwe mu'min. Haiwezekani. Ndio maana hadithi hii Imam Shafi asema hapa Mtume alikuwa anamtahini, sio kumsilimisha. Kwa sababu mtu anayesilimu leo hawezi kuitwa mu'min, kama ambavyo wale mabedui waliposema amanna, tumeamini. Allah akasema hapana, nyinyi ni Waislamu. Kwa nini? Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, kwa sababu bado ilikuwa imani haijaingia katika vifua vyao, kwa sababu ndio kwanza walikuwa na silimu. Na ndio maana Allah akatumia walamma, na neno lamma twajua katika matumizi ya lugha linakanusha, lakini likijulisha kuwa kile kitu kinatarajiwa. Hivi nikisema Muhammadu lamma yaqum, Muhammad bado hajasimama, manake hajasimama ila atasimama. Ndio maana Allah akasema walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado imani haijaingia lakini itaingia. Kwa hiyo itakapoingia ndio wataitwa mu'minina. Kwa hiyo msiseme kwamba hakuna mtu anayesilimu kwa kuambiwa, kwa kusema Allah yupo katika mbingu. Hadithi hii yule kijakazi hakuulizwa ili asilimu, yule alikuwa ni Muislamu tokea zamani. Lakini Mtume pale kamuuliza ili kutaka kujithibitishia na kumpa mtihani, kama anavyosema al-Imamu Shafi'i katika kitabu chake Ar-Risala cha Usulul Fiqhi.
Wahabi anaweza akaona hadithi au akaona jambo lina ikhtilafu kadhaa, hakusomei zile ikhtilafu zote, yeye anasoma kitu hiki alafu anasimama hapo katika jambo hilo. Na huu ni ulaghai wa kiilmu. Kwa nini zisomwe hizi zote hadithi tatu zinazomhusu huyo jaria, na hadithi zote ni sahihi, hazina mushkili kabisa katika suala hilo.
Ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema katika suratu Yasin na katika suratul Qasas, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a. Na aya nyingine katika suratu Yasin, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Kule imekuja rajulun katika suratul Qasas na huku imekuja rajulun katika suratu Yasin. Usije ukajua rajulu wa hapa katika suratu Yasin ndio rajulun wa kule katika suratul Qasas. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ninachokusudia katika hizi hadithi ambazo zimesomwa hapo zinatofautiana, matukio ni tofauti. Kwa hiyo hata kama tunajenga hoja, bado tunajenga hoja katika vitu ambavyo vinatofautiana, kama tulivyoeleza mwanzoni katika maudhui yetu.
Ukimsoma Ibn Batuta, na namsema huyu Ibn Batuta makusudi kwa sababu na mtego wangu na utega na ninajua mtu atajaa mahala gani. Ibn Batuta. Sikilize Ibn Batuta. Anasema Ibn Batuta siku moja alipata kusafiri kuelekea katika nchi ya Syria, Dimashqa. Alipofika kule, wakati huo Ibn Taymiyyah alikuwa jela. Mama yake akamuombea Ibn Taymiyyah kwa mfalme, mfalme akamwacha Ibn Taymiyyah akamtoa jela. Sasa siku moja Ibn Taymiyyah yupo anaendesha darasa zake, anasema Ibn Batuta, wa kuntu idhaka bidimashqa. Anasema siku hiyo na mimi Ibn Batuta nilikuwa nipo Dimashqa, Syria, nipo katika darasa hilo ambalo alikuwa anaendesha Ibn Taymiyyah. Sikiliza vizuri hapa. Fahadartuhu yauma aljumua, nikahudhuria darasa hiyo, ilikuwa ni siku ya Aljumaa. Wa huwa yaidhu nnasa ala mimbari ljamii, naye Ibn Taymiyyah alikuwa anawapa mauidha watu tena juu ya mimbari ya msikiti wa Ijumaa. Wayudhakiruhum, na akiwakumbusha. Fakana min jumlati kalamihi, na ilikuwa katika ujumla wa maneno yake aliyoyazungumza Ibn Taymiyyah, akasema inna Allaha yanzilu ila samai dunya, akasema hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kuja, ila harfu jarri lilintihai lghaya, maanake kuna alikotoka na anakokwenda. Sawa, akaja katika wingu wa dunia, kisha akasema kanuzuli hadha, kama jinsi ninavyoshuka mimi. Wanazala darajatan min darajil mimbari, akashuka daraja moja, kwa maana ngazi moja katika zile ngazi za mimbar. Anawaonyesha watu Mungu anavyoshuka, anajifananisha yeye mwanadamu na alivyo Mungu, ishara ya kwamba kama kuna Mungu yuko mbinguni, basi huyu Mungu ni Mungu mwenye mwili, kwa sababu atakuwa anashuka na kupanda katika hali za namna hiyo.
Kisa hiki anachokitaja cha Ibn Batuta cha kwamba Ibn Batuta alipokwenda Misri alimuona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika msikiti anatoa darasa, akawaambia watu kuwa Mola anateremka, kisha akawaonyesha mfano anavyoteremka Allah. Ibn Taymiyyah alikuwa katika mimbar akateremka. Kwa hiyo anawaonyesha watu kuwa hata Allah akiteremka anateremka katika sampuli kama hii. Kwanza huyu Ibn Batuta sisi twamjua Ibn Batuta nani, ni katika watu waliofanya ziara mbalimbali katika miji tofauti tofauti, na inasemekana hata Tanzania pia aliwahi kufika, wallahu a'lam. Lakini Ibn Batuta tarehe yake ambayo inaeleza kuwa aliingia Misri, aliingia katika mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhan katika siku ya Alhamisi, Ramadhani ya 9 ndio aliingia Dimishka katika nchi ya Misri.
Na ilikuwa ni mwaka 726 ndio aliweza kuingia katika mji wa Dimishq. Tukirejea katika kitabu Manaqibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan, kilichoandikwa na mwanafunzi wake ambaye anaitwa Al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad Ibn Abdul Hadi, ambaye huyu pia ndiye aliandika kitabu As-Sarimul Munki fi Radi ala Subki. Katika kitabu hiki Manaqibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja huyu mwanafunzi mwaka aliyofungwa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam alifungwa tarehe 6 katika mwezi wa Shaaban. Tarehe 6 katika mwezi wa Shaaban. Twajua baada ya mwezi wa Shaabani mwezi unaofuata mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Shaabani 6 Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akakamatwa. Na moja ya kadhia za yeye kukamatwa ni baada ya kutoa fatwa aliposema kuwa haijuzu kufunga safari kwenda kumtembelea Mtume sallallahu, kwenda kutembelea kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio kauli ambayo nadinullah bihi, na wakamzulia kuwa yeye ndio wa kwanza kuileta kauli hii, wakati kabla yake hata katika madhhabu yetu sisi ya kina Alimamu Shafi'i, mfano kina Alimamu Al-Haramaini, kina Alimamu Al-Juwaini ambao katika ulama kudama, pia wametoa fatwa kama hizo kuwa haijuzu mtu kufunga safari. Yani mtu anafunga safari sio kwenda kuhiji, anafunga safari kwenda kulitembelea kaburi la Mtume. Lakini kama atafunga safari kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, kisha akanuia ndani ya ibada yake hiyo atakwenda kuzuru kaburi la Mtume, hili hakuna mzozo katika hilo, ni suala ambalo lafaa. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah baada ya fatwa hii akatiwa jela, ambayo ilikuwa ni Shaabani 6 mwaka 726, ambao ndio mwaka sasa aliyokuja Ibn Batuta Dimishqa. Lakini baada ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kutiwa jela, kwa sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alitiwa jela takriban mara 4 na makundi tofauti tofauti. Jela hii alikaa kwa miaka miwili, kwa sababu historia yasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikufa mwaka 729. Mwaka 729 ndio alikufa. Manake aliingia jela mwaka 726, akakaa 27 na 28. 29 shekhe anakufa. Sasa Ibn Batuta alikuja Ramadhani, Sheikhul Islam alifungwa Shaabani. Alifungwa Shaabani. Halafu Ibn Batuta anakuja Ramadhani ya 9. Anakuja Ramadhani ya 9. Manake pana siku hapa kama 30 na kitu hivi. Haijapokelewa kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alitoka jela ndani ya siku 30 tokea kufungwa kwake. Kwa maana Ibn Batuta alipokuja Misri alimkuta Sheikhul Islam yuko jela. Sasa alimuona vipi Ibn Taymiyyah akitoa maelezo hayo kuwa Mola anateremka? Kwa Ibn Batuta ni rajulun kadhab, ni jitu liongo. Hilo ni jambo la kwanza, kuwa Ibn Batuta hakumuona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wakati Ibn Batuta anakwenda Misri. Lakini jambo la pili, haikuthibiti Sheikhul Islam kuwa alitoka jela chini ya zile au ndani ya zile siku 30, bali imesimuliwa kuwa aliwahi kutoka jela baada ya siku 80. Sasa kama alitoka jela baada ya zile siku 80 kisha akarudishwa tena, ilikuwa ni kwa jambo maalum.
Kwa sababu kipindi hicho Sheikhul Islam alikuwa amekatazwa, hairuhusiwi kutoa fatwa, haruhusiwi kusomesha, haruhusiwi kufanya lolote. Sasa mtasemaje kuwa Shaabani ya mwezi wa sita, Shaabani tarehe 6 alikamatwa, halafu Ramadhani ya 9 atolewe aende msikitini eti akafundishe watu, wakati huo huo ilishatolewa tamko kuwa hatakiwi kusomesha wala hatakiwi kuwa na halaka yoyote. Haya maelezo ni maelezo ya uongo, ni maelezo ya Ibn Battuta ambao ni rajulun kadhibun, ni rajulun dajjal, ni jitu liongo, kwa sababu haya maelezo yako wazi. Na Ibn Battuta alivyokuwa muongo zaidi, yeye anaeleza, anasema alifika Dimishka tarehe 9 Ramadhani, siku ya Alhamisi. Maelezo yake haya ili kuwafahamisha wale wanaosikiliza kuwa labda ni kweli alimdiriki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na alimuona, lakini si kweli, hakumuona, kwa sababu yeye alipofika Ibn Taymiyyah tayari alikuwa ashafungwa na ishatolewa amri, hakuna ruksa Ibn Taymiyyah kwenda kusomesha wala kuweka madarasa ya aina yoyote. Na hata moja katika matukio yaliyosimuliwa, kiongozi wa dola alipata taarifa kuwa Ibn Taymiyyah anasomesha mtaani. Kiongozi ule ikabidi aliingiwa na wasiwasi, alijua labda viongozi wake wamefanya khiana, wamemtoa Ibn Taymiyyah. Ikabidi awaulize wale viongozi wake, wakamwambia Ibn Taymiyyah mbona yuko jela? Yule kiongozi akamwita Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akamwambia mbona tumepata taarifa kuwa wewe unasomesha mtaani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akamwambia hapana, mimi sijawahi kutoka tokea niingie hapa, lakini huyo yawezekana atakuwa ni jini ndiye anayewasomesha watu. Yule kiongozi akamuuliza, kwa nini usiseme ni malaika? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa uelewa wake na ilmu yake aliyompa rahimahullahu rahmatan wasi'a, akamwambia kwa sababu malaika hawezi kuzungumza uongo wala hawezi kufanya kitu cha uongo, hawezi akachukua sura yangu ajifanye ndio mimi, bali huyo ni jini, kwa sababu majini ni waongo. Sasa yeye amezungumza hapo kuwa eti mama yake alikwenda kumwombea atolewe. Alimwombea likizo. Hatuna neno, njoo ututhibitishie hayo maneno. Kwa hizi ni shubha tafi kabisa.
Sasa hebu angalieni akida, alafu mnasema ndo akida ya sawa ya Mungu mwenye kushuka. Wakati anashuka huyu Mungu uko katika juu ya arshi, anakuwa kamwacha nani? Hili ni swali naomba lije lijibiwe hapa.
Anasema wakati Mola anateremka uko juu anakuwa amemwacha nani? Hii shubha si tushaijibu sana tokea muda. Sisi tulisema kwanza, kabla sijatoa maelezo, nisome maneno ya Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, maneno ambayo tulisema yapo katika Tabaqatul Hanabila, maneno yapo katika Tabaqatul Hanabila, kitabu cha Ibn Ya'la. Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala asema wa annahu yahbitu kulla laylatin ila samai dunya, na kuwa Allah anateremka katika mbingu ya dunia bi khabari rasulillah, kwa habari ya mtume. Lakini pia katika kitabu Sifatul Ulu cha Ibn Qudama, Alimamu Shafi'i anasema wa anna Allah ta'ala yanzilu ila samai dunya kaifa sha, Allah anateremka atakavyo, sisi hatujui ateremka vipi. Hayo ndio majibu, sisi hatujui anateremka vipi. Kazi yetu sisi ni kuamini, na kama kutokudiriki ni sababu ya kutokuthibiti hicho kitu, kuna vitu vingi tutavikataa. Nilitoa mifano katika majalisi zilizopita, nikasema jua hili Mtume alimwambia sahaba Muadhi, kama ilivyokuwa katika Bukhari katika kitabu Swala, Mtume alimwambia hili jua linapozama linakwenda kusujudu katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukauliza wakati gani jua linakwenda kusujudu katika arshi ya Allah?
Na wakati gani linakwenda kuchomoza kwa wale ndugu zetu ambao kwao ni usiku? Maana hapa likizama linachomoza upande mwingine. Wakati gani linakwenda kusujudu katika arshi ya Allah na wakati gani linakwenda kuchomoza kwa wale ndugu zetu wengine? Sasa kama hili utasema mbona akili haikubali? Hadithi ipo katika Bukhari. Sasa wewe ikatae hadithi iliyokuwa katika Bukhari. Ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ardi, vinamsujudia Allah vilivyokuwa katika mbingu na ardhi, washamsu jua, walqamaru mwezi, wanujumu nyota, waljibalu majabali, washajaru miti, wadawabu wa kathiru minan nasi, na wanyama na wengi katika watu wanamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukauliza, jabali la msujudia vipi Allah? Mti unamsujudia vipi Allah? Kuto kudiriki maana ya kumsujudia Allah kwa vitu hivi sio sababu ya kukanusha kuwa kitu hicho hakipo, kwa sababu katika vitu ambavyo sisi tulitakiwa kuamini katika Suratul Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, waumini ni wale ambao wanaamini mambo ya ghaib na wanasimamisha swala.
Namna hii tunataka aya au hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inayosema Nabii Musa Mungu wake yupo mbinguni.
Katika njia za kutolea dalili kuna dalili inaitwa mantuq. Dalili mantuq ni ile ambayo imetamkwa na dalili na ndio wanayotaka wao. Hiyo dalili haipo, lakini dalili katika njia au katika aina za dalili, kuna dalili huitwa mantuku na kuna dalili huitwa mafuhumu. Na mafuhumu zinagawanyika, kuna mafuhumu muwafaka, kuna mafuhumu mukhalafa na zinginezo. Kuna dalilu tadhamuni, kuna dalilu iktidha, kuna fahwa alkhitabi na mfano wake. Hizi zote ni aina za dalili. Na katika majlisi iliyopita mimi nilisema hivi, sisi Shafiia tunaofuata madhhabu ya Imamu Shafi'i tunaamini kuwa maji yakiwa chini ya kullataini, maji hayo yakaingiwa na najisi hayafai kutumiwa. Dalili ni ipi? Dalili ni mafuhumu mukhalafa. Mtume alisema maji yakifikiwa na kullataini, maji yakifikiwa na kullataini kisha yakaingiwa na najisi, maji hayo hayanajisiki. Maji yakifika kullataini yakiingiwa na najisi kisha hayakubadilika, maji hayo hayawi ni najisi. Kinyume chake ni nini? Kinyume chake ni kuwa maji yakiwa chini ya kullataini yakaingiwa na najisi, hata kama hayakubadilika yanakuwa ni najisi, na hii huitwa ni mafuhumu mukhalafa na ni dalili. Kwa hiyo dalili ziko nyingi, dalili ziko nyingi. Firauni aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi namdhania Musa ni muongo. Musa alikuwa ni muongo katika jambo gani? Hapa tunatakiwa tutumie dalili ya mafuhumu ambao sasa nyinyi mnaikwepa kwepa. Ndio maana Imamu Tabari akasema Firauni yeye alikuwa anasema Musa ni muongo katika kile anachokisema na kukidai. Manake Musa yale aliyokuwa akiyazungumza mbele ya Firauni yalikuwa yanaonekana ni madai. Ndio maana Firauni akasema Musa ni muongo. Na ili kuthibitisha uongo wa Musa, ndio maana Firauni akajenga mnara mrefu ili akamchungulie Mungu wa Musa. Hizi zote ilikuwa ni njia alizozitumia Firauni kwa ajili ya kumfanya Musa aonekane ni muongo. Kinyume chake, maanake kuna kitu Musa alikuja nacho, ndio maana kitu hicho akaonekana Musa ni muongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Maka alikuwa anaitwa ni Sadiqul Amin, lakini baada ya ujio wake akawa ni mtu ni mshairi, ni mtu muongo. Kwa Kwa nini siku zote hizo walikuwa wanasema ni mwaminifu? Leo amekuwa si mwaminifu tena, amekuwa ni mshairi mwenda wazimu. Kwa nini? Manake ukitumia mafuhumu sasa utaelewa kuwa nyuma ya hili jambo kuna kitu kimejificha pale. Wamemtuhumu kuwa ni muongo kwa sababu kuna habari amekuja nayo. Habari gani? Alipowaambia muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na kitu chochote. Kwa hiyo huwezi kuitwa muongo ikiwa huna habari yoyote uliokuja nayo. Hizi ndio zinaitwa ni mafuhumu, mafuhumu mukhalafa. Hizi ndio dalili ambazo wanawachuoni wamezitumia.
Mwenyezi Mungu mnasema yupo juu ya arshi. Wakati anatoka katika arshi kuelekea katika mbingu ya dunia, kule katika arshi anabaki nani? Na kama je, na kama hakuwa anayebaki, kwa nataka kusema kwamba arshi inabaki peke yake, haina Mungu, au inakuwaje?
Haina Mungu,
Na wakati pia yupo katika wingu huu wa dunia, anatoboa zile mbingu sita kutafuta mbingu ya dunia. Wakati anatoka katika wingu wa dunia kurudi katika arshi, hapa katika wingu wa dunia anabaki nani?
Shubha yake ni hafifu mno, ni hafifu mno, kwa sababu Allah ndiye alisema hivyo. Sisi kazi yetu ni kusema tumeamini, hatujui kuwa Allah anateremka vipi. Yeye ndiye amesema hivyo, kazi yetu ni kusema amanna, tumeamini. Kama ambavyo pia nyinyi mtahitaji mje mnijibu, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza au hazungumzi? Ili swali naomba mje mtujibu. Kama hazungumzi, manake je, amefanana na vitu vigumu kama vile mawe, miti? Na je, kama anazungumza amefanana na sisi? Hili mtatujibu. Mkisema Allah anajua anazungumza vipi, basi hata sisi pia tunasema Allah anajua anateremka vipi. Kazi yetu ni kusema tumeamini. Lakini hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama waumini tutamuona. Ukirejea katika kitabu Riyadhus Salihin mwishoni kabisa kuna hadithi pale Mtume anasema satarauna rabbakum, mtamuona Mola wenu, kama tarauna hadhihi alqamara, kama mnavouona huu mwezi, wala hamtopata tabu, la tudhamuna fi ru'yati, hamtopata tabu nyinyi katika kumuona Allah. Tunawauliza swali, huyo Allah tutamuona vipi? Yani wakati anadhihiri pale, anadhihiri dhihiri vipi? Atakuwa juu ya arshi yake au atakuwa la makana lahu, hana sehemu? Hili jawabu au hili swali letu tunaomba tupate majibu katika halaka zenu zijazo.
Anauliza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj alimfata nani kule?
Alimfata nani?
Hilo jambo la kwanza. Lakini wakati Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kuongea na Mwenyezi Mungu katika jabali pale, sijui alimfata nani pale pale
Pale. Na wakati Ibrahimu anaondoka anakwenda zake Palestina, pale mfata nani?
kutoka Iraki Palestina, sio pale alimfata nani? Haya ni maswali pia. Mahala alipopateua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waje hapo kuchukua amri zake basi.
Subhanahu wa ta'ala.
Kama tulivyowasikia ndugu zetu, Allah awaongoze sisi na wao. Lakini hadithi ya Isra na Mi'raj kuna vipengele vingi ambavyo tunaomba tupate majibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama zinavyosema riwaya, wadana aljabbara rabbal izza, aweza kusema rabbul izza, fatadalla. Mtume akamsogelea Allah kwa ukaribu zaidi juu ya mbingu saba, kwa sababu kule mbingu ya saba alikutana na Adam, huko juu huko hata Jibrili hakwenda. Mtume akamsogelea Mola wake, wadana aljabbara, akamsogelea Mola wake. Hili tutaomba tupate majibu. Lakini jambo lingine, kwa nini Mtume aliporudi maswahaba walimuuliza hal raaita rabbaka, je, umemwona Mola wako?
Yaani ni sawa na wewe leo umekwenda Ikulu, halafu uliporudi watu wakakuuliza umemuona rais. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kuwa Ikulu rais yupo, ndio maana watu wakakuuliza, kwa sababu ingekuwa Ikulu hakuna rais watu wasingekuuliza. Mtume aliporudi maswahaba wakamuuliza, hal raaita rabbaka, je, umemuona Mola wako? Na ndio maana katika kisa cha Isra na Mi'raji kuna wanawachuoni wanaosema kuwa mtume alimuona Mola wake, na katika wanawachuoni hao ni Al-Imamu Nawawi. Sasa mje mtujibu, alimuona vipi?